Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa JMAT Online TV? Matumaini yangu ni kwamba uko salama na umeamka vyema kabisa. Ni mwenyekiti JMAT Taifa Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum leo hii tena akiwa anafanya ziara yake huku mkoani Lindi, ametembelea ofisi za mkuu wa mkoa wa Lindi kwa Hukti Zainab Rajab Telack na kupokelewa na katibu tawala Hukti Zuwena Omar Jili leo hii. Mimi sina mengi ya ziada, twende tukatazame. Naitwa Mubaraka Jumanne.
Asante sana.
Habari gani? Habari zako? Asante sana.
Viongozi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ngazi ya taifa, mkoa wa Lindi, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Mtwara. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania yetu. Asante. Na nitumie fursa hii kwa niaba ya kiongozi wetu mkuu Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum tunaye hapa kushukuru kwamba tumepata nafasi ya kuingia ofisi hii na makaribisho na mapokezi yote ambayo tumepata katika mkoa huu wa Lindi. Sasa nitapenda kwa kutambulisha, pengine niwape nafasi kila mtu aweze kutaja jina lake kwa sababu kuwatambua wote ni changamoto kwangu. Lakini mimi naitwa Ayubu Joseph Sanga, ni mkurugenzi idara kuu mipango, fedha, uchumi na utekelezaji. Asante sana.
Tanzania yetu, amani kwanza.
Tanzania yetu.
Mimi naitwa Ramadhani Kasimba, naibu mkurugenzi mazingira taifa.
Tanzania yetu, Amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Naitwa Sheikh Majaliwa Suleiman Kauto, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, wilaya ya Kinondoni.
Tanzania yetu, Amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Mheshimiwa Dasi wetu wa mkoa, mimi naitwa Sheikh Mohamed Mawinda, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam. Asante.
Tanzania yetu, Amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Mimi naitwa Fatma Fredrick Kidis, ni mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa.
Tanzania yetu, Amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Mheshimiwa, mimi naitwa Sheikh Mohamed Lidonge, mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mtwara.
Tanzania yetu, Amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Naitwa Said Mohamed Salim, ni mwenza wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Lindi.
Tanzania yetu, Amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Kwa majina naitwa Sheikh Yasin Said Masenga, katibu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam.
Tanzania yetu, Amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Naitwa Ali Saidi Kisegero, ni mjumbe wa idara ya mazingira taifa.
Tanzania yetu, Amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Naitwa Manna Rajabu Mkonga, mjumbe idara ya mambo ya dini taifa, JMAT.
Tanzania yetu, Naitwa Ustaz Abdallah Mkugusi, katibu maalum wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, JMAT.
Amani kwanza.
Tanzania yetu, Amani kwanza.
Amani Tanzania yetu.
Naitwa Omar Ibrahim, ni mweka hazina wa JMAT mkoa wa Lindi.
Mama hapa, lakini kujua nipata taarifa ya ujio wa ugeni huu na tulitarajia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa angekuwepo leo, lakini amelazimika kuondoka asubuhi hii kutokana na dharura ambayo imejitokea. Nichukue nafasi hii nikukaribishe sana mkoani Lindi, lakini niwakaribishe viongozi wote ambao wameongozana na kiongozi mkuu. Mkoa wa Lindi tuko vizuri kwenye masuala yote ya dini na mahusiano. Mahusiano yetu ni mazuri, hakuna changamoto, hakuna kutokuelewana, hakuna matukio yoyote yanayohusiana na dini, aidha ndani ya dini moja au dini kwa dini. Kwa hiyo ndani ya mkoa wetu mambo yetu sisi ni mazuri, tunaendelea vizuri kabisa. Na ushirikiano kati ya kamati na uongozi wa mkoa na wilaya zetu, kadiri mambo yanavyohitajika kuwa, basi mawasiliano yanakuwepo na yanakuwa hivyo. Na naamini mwenyekiti yeye anaweza kujisemea vizuri zaidi, kwa sababu mimi ninazungumza kwa kile ambacho ninakifahamu na nakiona kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana mkoa wa Lindi na kwenye safari hii, lakini tuko tayari kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko tayari wakati wote kwa maana ya mashirikiano, lakini kwa lolote ambayo tunaonekana serikali ya mkoa wa Lindi kuna hili tunaomba tulifanye kwa pamoja ili iweze kufikia hatima nzuri, basi tutakuwa tayari. Nafahamu mwenyekiti, unafahamu kabisa sisi huku sasa hivi serikali tunafanya maandalizi ya uchaguzi, na kwenye uchaguzi ndio kipindi ambacho sometimes huwa tunapata mitetemeko kwa general, sio Lindi, tunapata mitetemeko hiyo na katika uaniaji wa uongozi na katika watu jinsi wanavyoenda kujieleza kwa wananchi. Kwa hiyo ninaamini kabisa jumuiya hii itaendelea kuwa chachu ya kuhamasisha na kuelekeza wananchi namna gani sisi wa Tanzania toka tuumbwa kwetu mpaka hapa tulikofikia ni ndugu. Kila mtu na dini yake, kila mtu na dhehebu lake, lakini tukibaki tunabaki kwa Tanzania na mambo yetu kama wananchi tunaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba taifa letu linazidi kusonga mbele. Mwenyekiti, kwa haya machache kwa jumuiya ya taifa naomba nikukaribishe ili uweze kusalimia kile ambacho kuja nacho kwenye ofisi hii. Mimi nitakipokea na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakipata kwa uzuri wake. Asante sana.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa wa Lindi, dada yetu Bi Zuena, waheshimiwa viongozi wote wa JMAT, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha leo kufika katika ofisi yenu, na nilitamani sana da Zuena ningemkuta hapa da Zainabu, alafu wote ni double Z, katibu tawala na RC, Zainabu na Zuena. Mwenyezi Mungu awabariki sana, lakini ndo amepata dharura na tumeipokea dharura yake. Na sisi tuko pamoja naye na tunaendelea kumwombea Mungu katika shughuli zake. Jumuiya hii ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambayo inaundwa na viongozi wa dini zote pamoja na viongozi wa mila, ambapo mlezi wake mkuu ni waziri mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, ndiye mlezi wa jumuiya. Lakini tuna viongozi wengi ambao wamo ndani ya jumuiya, viongozi wa serikali. Katika jumla ya mambo ambayo jumuiya yetu inafanya ni kuleta maridhiano katika masala ya kidini, lakini si maridhiano kwa maana ya katika ibada zetu na itikadi zetu, maridhiano katika yale mambo ya kijamii, kwamba ifike mahala kwamba tunakubaliana na tunaelewana na hatimaye tunaimarisha utaifa na umoja wetu. Hili ndio lengo la jumuiya yetu, pamoja na kuhakikisha amani ya Tanzania inaendelea kudumu. Na chombo hiki kiko takriban nchi nzima, mikoa yote na wilaya zote. Jumuiya ya Maridhiano na Kamati za Amani Tanzania, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuweza kufanya shughuli zake kwa amani na utulivu. Na kama uliona juzi tuliadhimisha siku ya amani duniani tarehe 21, ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alimwakilisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuliadhimisha siku ile kwa kuzingatia kwamba amani ndio kila kitu, Hatuwezi kuiacha siku ile inapotea bila ya kusemwa jambo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba jumuiya yetu inaendelea kuimarika na tuko hapa mkoa wa Lindi leo kuzungumza na wanajumuiya. Tutakuwa na mkutano na wanajumuiya kwa maana viongozi wa dini zote. Tutakutana hapa na kesho tutakuwa mkoani Mtwara. Tutakutana pia na wanachama, wanajumuiya wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa lengo la kuimarishana juu ya umoja wetu, utaifa wetu na kuhakikisha kwamba amani, hasa kipindi hichi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu baadaye, kuhakikisha kwamba amani inakuwepo. Tunasaidia na serikali na hatupendi kuona mtu anatumia udini. Udini ni kitu ambacho hatukikubali kabisa. Kumtupia kiongozi udini au kumtuhumu kwa udini au yoyote yule ni mambo ambayo yasiyofaa na hayakubaliki. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa mapokezi haya katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi, na nitamuomba sana Sheikh Majaliwa yeye awaombee Mungu, akuombee Mungu wewe Da Zuena katibu tawala, lakini amuombee Mungu Da Zainabu mkuu wa mkoa wetu wa Lindi pamoja na wale wote wanaowasaidia ili aweze kufanya shughuli zenu na kuweza kumsaidia mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa weledi na umakini na uaminifu mkubwa, na hatimaye taifa letu liendelee kufanikiwa zaidi. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa fadhila zako na kwa baraka za mitume wako wote na kwa baraka za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa fadhila zako umuhifadhi mkuu wa mkoa wa Lindi Bi Zainab. Mwenyezi Mungu, tunakuomba umuhifadhi katibu tawala mkoa wa Lindi Bi Zuena pamoja na wote wenye kuwasaidia kazi hii ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa huu wa Lindi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa fadhila zako, kwa hali ya kipekee kabisa tunakuomba umuhifadhi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, yeye pamoja na wote wenye kumsaidia kazi hii ya kuisimamia amani na utulivu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa fadhila zako umuhifadhi mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Mheshimiwa Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum, yeye pamoja na wote wenye kumsaidia kazi hii ya kusimamia na kuhakikisha amani na utulivu vinadumu katika nchi hii. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwahifadhi wenye viti wote wa mikoa yote nchini. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwahifadhi na wenye viti wote wa wilaya zote nchini na kata zote nchini. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa fadhila zako, jalia nchi hii izidi kuwa nchi yenye amani na utulivu katika hali zote, na hasa kuelekea uchaguzi mkuu na ukuja. Mwenyezi Mungu, kwa fadhila zako na kwa baraka na nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itilie nuru mkoa huu wa Lindi pamoja na nchi nzima kwa baraka na nuru na jaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Kama tumekataa mseme basi, labda hatuwezi kugeuka bila kusema.
Daktari.
Tazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.